Bwana mtazamaji, palipo na mbolea ndipo maua ustawi. Katika ardhi ya Benjamin Mkapa, Simba ameistawisha ardhi hii kwa kwenda hatua ya makundi shirikisho barani Afrika kwa kumkaanga Al Ahli Tripoli. Aliye mbele yangu ni mdada shabiki wa klabu ya Simba, huyu ni wifi yake, mke wa Elia Mpanzu. Ninaye hapa. Mami, jina lako nani?
Naitwa Julia.
Bwana Julia, hongera kwanza, mmekwenda makundi na mmeshinda 3-1.
Ni kawaida yetu Simba. Ni kawaida yetu kwa Mkapa huwa hatoki mtu siku zote.
Nyinyi kawaida yenu kwenda kuwafunga watu hapa, si ndio?
Sisi mtu akijichanganya tu kwenye hali zetu lazima tumfunge. Haijalishi ni nani, lakini akishaingia hapa lazima tumfunge.
Elia Mpanzu alikuwepo leo jukwaani hapo. Umejisikiaje kumuona mchezaji ambaye mlikuwa mnasemwa sema sasa imekuwa?
Yani hatujaona maajabu yoyote kuhusu yeye.
Kwa hiyo nataka uniambie usajili wa Elia Mpanzu Simba unaosemaje?
Ni mzuri.
Na unaamini kama klabu yako Simba itatoboa kwa kuwa naye?
Naamini.
Sasa makundi mnakwenda, unaweza kuwaambia nini wana Simba wenzako?
Ninachowaambia wana Simba waendelee kutamba na Simba yetu. Simba hatujawahi kushindwa. Naamini mengi yatatokea huko mbeleni. Hapa tu leo tulikuwa tuna advantage ya kushinda goli 4, lakini lile moja wameweza kulikataa. Bado halijatupa, yani halijatushusha kwenye mood ya kusema kwamba tusipambane. Tumeweza kupambana na tumeweza kushinda goli 3. Kwa hiyo naamini hatua inayofuata tutashinda na tutafanya vizuri zaidi.
Mchezaji gani amekufurahisha leo hapa?
Mchezaji alionifurahisha ni Kibu Dennis.
Kibu D, Kibu Denga.
Yes.
Amekufurahisha kwenye mbwani, kwenye nini?
Yaani amecheza kwenye kiwango kinachostahili. Kwa hiyo sisi tunamtegemea sana Kibu na leo ametuonyesha nia ya kwamba yeye ni mwana Simba.
Kwa hiyo unawaambia nini watani zako wa jadi na wao jana wameshinda, wamekwenda makundi, unawapa salamu gani Yanga?
Yanga mimi siwezi kuwaombea mabaya kwa sababu Yanga wanawakilisha taifa. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba nawaombea waendelee kufanya vizuri ili tukutane huko mbele.
Au sio? Hongera sana. Dar es Salaam eneo gani unaishi?
Asante. Niko Temeke.
Nyumbani kabisa, nyumba ya pili tu hapo.
Yes.
Bwana asante sana.
Haya.
Aliye mbele yangu ni maua ya Simba. Simba anakwenda hatua ya makundi kibabe shirikisho baada ya kumkaanga Al Ahli Tripoli goli 3-1. Aliye mbele yangu ni mrembo mlimbwende mteke mteke, yani we acha tu. Ndo tusio watu tunapata shida sana. Jina lako nani mami?
Mariam.
Nani?
Mariam.
Hongera Mariam, umependeza.
Asante.
Lakini hongera pia Simba yako imekwenda hatua makundi.
Asante pia.
Ulitegemea leo mnashinda leo hapa?
Tulitegemea tutashinda goli nyingi, sema hata hicho tulichopata kidogo kinatosha, ila nitegemea tutapata ushindi.
Mlikuwa mnataka goli nyingi zaidi ya hizi?
Tulikuwa na goli nyingi sana. Wamewahurumia sana. Na hao watoto wa Gaddafi walikuja kwa adabu, ndio maana Simba wamewahurumia sana kwa kuwapunguzia idadi ya magoli. La sivyo walikuwa wanakufa goli 6 hapa kwa Mkapa. Kabisa yani.
Mbona Elia Mpanzu umemsikia?
Elia Mkonzi.
Elia Mpanzu umemsikia?
Nimemuona na nimemsikia pia.
Asante. Umemuona Elia Mpanzu, furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu ni mtu mzuri na ni mchezaji mzuri. Si kama wana Simba tunamkaribisha sana Mpanzu, akaribie sana, mashabiki wa Simba tunampenda. Ndio.
Bwana, unamwambia nini mke wake sasa Elia Mpanzu, shemeji wifi yenu?
Mke wa Mpanzu.
Unamwambia neno gani? Maana yeye ndo atakayekuwa anawalindia mchezaji wenu Elia Mpanzu.
Mke wake tu akae kwa kutulia. Majukumu mengine anaweza akasaidiwa pia, huku kuna wanawake.
Wewe huyo Mariam, mamu huyo, mamu wada, kwamba kuna majukumu unaweza kumsaidia akapata msaada.
Kuna majukumu unaweza kumsaidia kwa sababu sio kwamba wachezaji wote majukumu yao ya kifamilia wanasaidiwa na wake zao. Hapana, mengine wanasaidiwa na baadhi ya watu, ndugu, jamaa na marafiki.
Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumsaidia majukumu wifi yako utakuwa tayari?
Majukumu ya
Si kama mengine unasema sio kila jukumu anafanya.
Namsaidia tu.
Haina shida. Kabisa. Akae kwa kutulia. Ajue Mpanzu ni wa Simba. Sio wake peke yake.
Simba na mashabiki wa Simba tunampenda.
Kama nyie.
Ndio kama sisi hapa.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba leo?
Wachezaji wa Simba cha kwanza wamecheza mchezo mzuri sana, wamejituma, wametupa burudani, tumeenjoy.
Bwana, mimi nikwambie hongera sana, lakini nataka uniambie kitu kimoja. Ni mchezaji gani leo hapa kwenye mechi amekufurahisha?
Kamara. Ah, yule bwana anadaka.
Kamara amekufurahisha sana.
Ah, anadaka yule mwamba. Kuna moja kaichomoa niko najua goli. Ah, yule mwamba ana fly jamani. Ah, Kamara. Yaani anastahili kucheza timu kama Real Madrid, Bayern pale. Yule yani so level ya Bongo. Ah, mwamba anadaka yule. Ni hatari. Sijaona hapa Bongo, kibongo bongo. Na hapo bado hajaiva.
Hapa bado?
Hajaiva.
Bado mnampiga.
Yaani hapo bado anapikwa, hajaiva yule Kamara ambaye tunamtaka. Sijui itakuwaje. Wapinzani wajipange.
Leo utalala?
Ah, talala lakini alfajiri kwenye mida ya kuanzia saa 9 huko 10, 11.
Leo we.
Eh.